Ni SK Vlog Africa.
Nani ni wewe ndio kama niulize swali. Umesikia sheria ya Uingereza?
Yeah.
Lakini yule ni mke wake.
Okay.
Sawa.
Yeah.
Lakini kutokana na sheria za Uingereza kukandamiza wanaume, wanawake wengi wanapenda kufanya divorce zao Uingereza.
Wao wenyewe wanakimbilia la kuvunja nani.
Yes, somehow I think sheria ya Uingereza ina divorce rate is very high kupita miji mingine, nchi zingine.
Sawa sawa.
So yes, ni sheria za zamani sana walikuwa wanatakiwa kubadilisha. Hili jambo la Eboue limeamsha vitu vingi sana Uingereza. So maybe kupitia this process labda sheria zitabadilika, kwa sababu ana mashabiki wengi sana na watu wamesimamia sana kujua kwa nini imetokea hivyo. Basi.
Oh, tunavyojua kwa huko kwetu, kwa mfano mkiachana na nizi hivyo kama za kiserikali na nini na nini, hata za kidini of course, ni kwamba mnagawana nusu kwa nusu eh.
Nusu kwa nusu.
Kwa kule labda kwa kunisaidia na wengine iko vipi?
Kwa kule ni nusu kwa nusu, lakini endapo mwanamke anabaki na watoto haikuwagi nusu kwa nusu. Kwa hiyo wanaweka mwanamke anaweza akapata 70%, mwanaume akapata 30, ukapata 60. Lakini kilichomwangusha Eboue ni kutokusoma, ndio kilichomwangusha, kutokusoma na kutojua sheria, okay, na hela pia imemwangusha. So hilo ndo lililomwangusha zaidi. Sasa kwenye process ya mahakamani, yeye hakuwa na mwanasheria and mwanamke alisema uongo mwingi sana. Kwa hiyo yule judge alioiongoza hiyo kesi, kuna vitu vingi sana amekosea, ni kama alimuonea, kwa sababu kwanza alijua hana mwanasheria and mwanamke alipresent kesi yake ya uongo mwingi, so waligusagusa tu, ndio maana tumekata rufaa ambayo itakaposikilizwa hii kesi vitu vingi sana vitabadilika. A big word kusema kwamba amefilisiwa. Hajafilisiwa, he's not bankrupt, ila amepoteza mali zake, mwanamke ndio amepewa, na imetokea hivyo kutokana alikuwa hayupo kwenye haku engage kwenye process ya mahakama kwa sababu alikuwa anaumwa, alikuwa hana mwanasheria. Kwa hiyo ile judgment ilikuwa one sided. Kwa hiyo ndio maana amekata rufaa ya kwamba isikilizwe tena, na kuna wanasheria wamejitokeza wanataka kumsaidia. Na kilichotokea obviously, lazima kuna sababu ya mwanamke kwenda kuomba talaka. Ni mambo mengi during the marriage. Mimi nadhani kikubwa ni kwamba Eboue alioa mzungu, yeye ni Mwafrika. Kulikuwa kuna conflict of interest pale. Unajua sisi Waafrika tuna ile unasaidia familia, familia ni mzigo wako. Mwanamke wa kizungu haelewi hiyo. Ukimuoa yeye ni yeye na watoto wake. Alafu Eboue hakusoma, kwa hiyo kila kitu chake mke wake ndo alikuwa anakiongoza, mshahara wake unavyoingia, benki, kila kitu ilikuwa kwenye mikono ya mwanamke. Kwa hiyo yeye alimwamini sana mke wake kwa kila kitu. Yeye Eboue alikuwa tu anajua kuingiza hela kadi kwenye mashine na kutoa na kulipia vitu, lakini ni mcheza mpira mmoja katika wacheza mpira wote ambao ninafanya nao kazi ni mbaili kupita wote. Kwa hiyo Eboue hawezi kwenda dukani akanunua kitu cha paundi 1,000. Whereas wenzake kina Drogba wanaweza kaingia kanunua hata shati la 10,000. Yeye ni mbaili sana, alikuwa na uchungu na pesa kutokana na maisha aliyoishi. Na maisha yake alikuwa Eboue alikuwa anauza kama wale unauza unaona barabarani. Maji alikuwa anaita anauza taba. Kwa hiyo kule kwao anaita taba taba, alikuwa anapita barabarani anakopesha, anauza. So alitoka kwenye maisha ya kimaskini sana, tofauti na Drogba ambaye alienda Ufaransa kati ya miaka 6. So that had a big effect kwamba alikuwa anaheshimu sana pesa, lakini mwanamke aliomuoa alikuwa si, unanielewa? And sio kutokana kwamba ile ndoa ilikuwa sio ya furaha kwake, lakini because alimuoa kanisani na yeye amekuwa kwenye makuzi.
Upbringing ya Kikristo na mke ni mmoja, na kwa hiyo alivumilia. So mara nyingi alikuwa anakuja kwangu ku comfort, kutoa ya kwake, exciting him. Kwa there was always issues kwenye ndoa kwa kusaidia ndugu, kwa sababu mwanamke ndo alikuwa ana control pesa, alikuwa hata hajui kufanya bank transfer. Alafu kibaya zaidi alikuwa hata mimi kama dada yake nilikuwa nikisema, alikuwa sikii, alikuwa anamsikiliza mke wake more. Kwa hiyo imeenda Eboue kaenda Uturuki, mwanamke akabaki, akataa kwenda, akawa anatoa hela kwenye account. Eboue kwa mara ya kwanza ameenda benki ni mwaka 2016 mwezi wa 6, kwa sababu alipigwa fine na FIFA ya kumlipa agent wake milioni 1. Kwa alivyoenda benki akakutana na bank manager, akamwambia umekuja kufanya nini hapa? Tunakutafuta kwanza, tunakudai paundi 26,000. Akamwambia mnanidai? Akamwambia akaunti yako tumeshaifunga, mke wako ametoa hela zote, na kwa kuna kama milioni 7 pound, milioni 7 ndani. Eboue akasema haiwezekani. Yule manager akamprintia statement zote akamkabidhi. So Eboue akaondoka, lakini alipomuuliza mke wake, mke wake akamwambia sijui matumizi hiki hiki, hakuelewa still, na bado aliamini kwamba zile pesa aidha benki wamemuibia, mke wake hakufanya hilo tendo. Kosa alilofanya, alimpa mwanasheria Ufaransa afuatilie. Yule mwanasheria alikuwa kama tapeli, alimchukulia tu hela yake alafu hakufanya chochote. Kibaya zaidi mke wake. Kwa hiyo Eboue yani alivyoingia pale alinuaga nyumba yake ya kwanza ikawepo, akanunua mansion wanapokaa wacheza mpira wengine wa Arsenal wengi. Kwa hiyo mansion yake sasa hivi ina thamani ya milioni 3. It's 3 floors. Yule mwanamke akaenda kukopa benki, akaiweka ile nyumba bond, na alichukua mtu. So kila wakati Eboue yuko Uturuki, mshahara wake wa Uturuki ule wa Uturuki sasa, ule wa Arsenal miaka 7 hapa ulikuwepo, sio wote but there was money. Alafu na nyumba ilikuwa imepangishwa inaingiza rent. Yeye mshahara wake wa Uturuki ulikuwa pa euro milioni 8 bila bonus. Milioni 7 ya zile pesa alimtumia mke wake. You see? Kwa sababu alikuwa hawezi pressure. Kila saa mwanamke alikuwa anamwambia hela hivi, hela hivi. Lakini not knowing kwamba yule mwanamke kuna hela anaficha, kuna hela anatuma kwa familia yake, kuna hela anafanya bank transfer kwenye account ya mamake mzazi ambaye ameshafariki. Sasa wakati yote yanaendelea, Eboue akawa hana kazi, nyumbani hakukaliki. Kuna mtu alimtumiaga message akamwambia mke wako kuna mtu anatembea naye. Eboue aligombana sana na huyo mtu, hakumwamini. Akamwambia mke wake hawezi kufanya hilo tendo. Kwa hiyo Christmas ya mwaka juzi ya 2016, unajua kama unajua wacheza mpira Christmas waga hawana, kutokana kwamba every time Boxing Day wanacheza mpira. Kwa hiyo miaka mingi Eboue haja celebrate na watoto wake na mke wake. Lakini akagundua kwamba kulikuwa kuna some gap, there was no affection anymore between the wife, mke wake. Akiwa ndani ya nyumba mke wake kama vile hataki awepo, vitu vingi. So alichokifanya Christmas ile ugomvi ukazuka mkubwa sana nyumbani. Eboue baada ya siku 2 akaenda zake kwa nje ya London kwa marafiki zake wa Ivory Coast. Akarudi kabla mwaka mpya. Mwaka mpya mwanamke akamkuta amechukua watoto ameenda hotelini sehemu nyingine, hataki kukaa nyumba moja na yeye. Eboue ilimuuma sana. Akanipigia mimi simu nakumbuka. Akaja kwangu. Akanihadisia huku analia kwa uchungu. Mimi nikamwambia sasa utafanya nini? Umeoa mzungu. Matatizo ndo haya. Au mwache. Akasema tamwachaje watoto? Nikamwambia sasa utafanya nini? Miaka mingi mimi mwenyewe nimeshachoka hizi kesi, nimechoka, aidha muache aendelee na maisha yake na wewe muachane. Kumbe yule mwanamke alishagapeleka divorce petition Mahakama Kuu 2015. Kwa hiyo wanawake wengi wa Uingereza matajiri, wameolewa na matajiri, wanapeleka karatasi pale za talaka, wanaziweka zinakaa. Ili wewe ukitaka kumdivorce kesho, ukipeleka nchi yote nyingine, lazima ianze tarehe ile Lazima the date. Kwa hiyo kama mimi nikipeleka mwaka huu, kama mume wangu alishapeleka 2 years ago, inasikilizwa ile. So any country you go, wanasema anaweza akaja sasa, mimi nimeshapeleka divorce 2015 Uingereza. Kwa hiyo Eboue alivyokuwa I think Uturuki mwezi wa kwanza hivi, mimi nikapata email kwamba hearing ya kwanza ya divorce hivi na hivi. Nikamwambia, unajua hii divorce ya 2015? Akasema yeye, kwani bado ipo? Nikamwambia yeye. Akasema kila nikikuwa nikipata matatizo labda kazini ananitishia kuniacha. Yeye alikuwa anataka tu hela. So nikamwambia basi sasa hivi mahakama imeamua kuanza kusikiliza na yeye amesema anataka. Kwa hiyo akaja. Wakakaa vizuri, akaja, alikuja na hela. Waliuza apartment huko Ivory Coast. Mwanamke akabadilika tena, kakaa vizuri. Baada ya muda kuna siku akanipigia simu saa 6 za usiku. Saa 8, it was 2 in the morning. Akasema yani wamegombana na Aurelie na polisi wamekuja, wamemfukuza nyumbani kwake, wamemnyang'anya funguo, wao yuko barabarani. Nikamwambia okay, mimi nakufuata. Kwa hiyo nikaenda nikamchukua nikamleta nyumbani kwangu. Akalala pale, but it was hard. Emotions, masikitiko and things like that. Nikamwambia basi nenda Turkey upumzike. Akaenda Turkey akapumzika, akaenda wapi China. Huku divorce kapamba moto, mwanamke akaanza kuuza magari. Sasa driver Eboue akanipigia simu akasema mbona magari yamewekwa kwenye tangazo yanauzwa? Magari ya Eboue. Mimi nikamwambia kuna matangazo. Okay. Kwa hiyo nikamtumia email mwanasheria wake. Nikamwambia, hauruhusiwi kuuza magari, ni aibu hivi na hivi. Kumbe mwanamke kisha forge signature, kisha badilisha magari yao kwenye jina lake. So lakini nikaweka stop regardless, nikamwambia tutakupeleka polisi, umebadilisha signature no. Lakini mpaka pale bado Eboue mapenzi na mke wake anayo. Unaona? Mimi nikataka kwenda kuyanyang'anya yale magari. Eboue akakataa akasema uyaache. Nikamwambia huyu mwanamke atakumaliza. Bado akawa bado anamsupport mke wake. Tunagombana mimi na yeye sasa. So imeenda tukaitwa first hearing. Mimi nikatafuta mwanasheria, tukapata mwanasheria, tukaanza sasa exchange. Lakini Eboue alikuwa kama vile anaota, akawa kama bado hajakubali ile situation kama yule mwanamke hamtaki tena. Sasa kuna kufuatilia sasa statements, ndo tunaona all those transactions. Sasa yule mwanamke akawa hajui kama mimi na information zote na Eboue ameshavuta vile alivyoiba pesa. Ndo tukaanza sasa kwenda mahakamani. Kwenda mahakamani, Eboue, process ya divorce waga ni ndefu. Yule mwanamke akawa ameweka vitu kwenye market, kuanza kutoa. Sasa napambana naye mie. Baada ya kupambana na mimi, akaenda kuweka kipingamizi mahakamani, akasema huyu mimi simtambui, MTanzania na sio ndugu wa Eboue. Unaona? Tukaitwa mahakamani. Eboue akasema ndio ni MTanzania, lakini sisi ni Waafrika, ni kama dada yangu amenijua miaka mingi, so mimi ni dada yangu, siangalii kama ni MTanzania wala nini. Mahakama ikaamua kweli, kwa sababu kama watoto wanahusika, mahakama hairuhusu mtu yoyote ambaye sio damu, hata baba yako mzazi hawezi kuingia, ni mke na mume tu ndio wanaingia mahakamani. Nyie lazima msubiri nje, kwa sababu ni yule mwanamke ana vitu vyake private, hataki watu wajue, so unakuwa hauruhusiwi. Kwa hiyo ikawa imekata makali, kwa sababu Eboue hajasoma na mahakamani hajui kuzungumza, na mimi ndo nilikuwa kila kitu chake, wakanikata waniweke nje. Kwa hiyo throughout process, kama nilivyosikia, Eboue akapata matatizo mwaka jana, kaumwa, ikatangazwa kila pahali ukimwi, which wasn't true. Ali have a very big battle of malaria kipindi kile alivyokutwa damu yake abnormal, ilikuwa ni malaria at that time. Kwa hiyo akaja akawa anaumwa, akalazwa, huku mahakama ikawa inaendelea kusikiliza upande wa mwanamke. Yule jaji aliyompata anaitwa Judge Cross, ni jaji mkorofi sana ambaye anajulikana always anakandamiza sana watu weusi. Kwa hiyo akatoa hiyo hukumu. Hukumu aliyoitoa ni kwamba Eboue lazima kila kitu aachie kwa mwanamke. Kwa hiyo ikamkandamiza. Sasa ile nyumba aliyoinunua mwanzo ambayo mwanamke alikuwa anaiuza, mimi nilipigania nikashinda ile kesi, kwa hiyo karudi kwa Eboue, ndio akawa anakaa mpaka divorce itakavyoamuliwa. Kwa hiyo divorce imeamuliwa, amesema zile nyumba zote apewe mwanamke na Eboue pia amlipe 100,000 na amlipe pia maintenance, ambao kisheria Uingereza kama ukioa mke hata mkiachana lazima umlipe pesa mpaka atakapoolewa na mwanaume mwingine au atakapokufa.
Inaitwa spousal support. Kwa hiyo kuna mchezaji mwingine anaitwa Ray Parlour, mchezaji wa Arsenal, aliachana na mke wake. Mke wake alichukua mali kubwa sana na akaambiwa bado amhudumie mpaka atakapokufa yule mwanamke. It's the law. So that is hiyo ndio situation ya Eboue. Lakini tumekata rufaa na kuna wanasheria wamejitokeza wengi sana wanataka kumpigania kwa sababu ilikuwa haiko fair. Mwanamke amesema uongo mwingi sana. Maanake mwanzo alisema kwamba Eboue na mwanamke, ya pili akasema kwamba Eboue alikuwa anampiga, anamtesa. So hii ni tekniki ya wanawake mara nyingi. They start with one thing, wanabadilisha, wanabadilisha mpaka mwisho wake ndio imefikia.
Kwa upande wa Ya wakati umeingia ulisema kwamba mwenzake alikuwa na mwanasheria wake aliingia naye.
Alipomweka.
Na
Yes, kwa hiyo initially actually tatizo ni kwamba kwa sababu akaunti za Uingereza zilifungwa, mwanamke alichukua hela zote. Na kwa kuwa mwanamke alipeleka divorce petition 2015, kwa hiyo alijiandaa. Akawa anajiandaa, anatoa, kwa sababu sheria inasema mwanamke lazima declare assets zake zote na mwanaume declare kila kitu chake. So yule mwanamke alipata muda wa kutoa pesa. Kwa hiyo hata ukiangalia kwenye statement, yule mwanamke anatoa pesa cash, paundi 10,000, 30,000, yani kila siku pole pole. Kwa hiyo hatuoni trace, tunaona tu cash. Na explanation yake ilikuwa ni kwamba matumizi. Alafu alikuwa na mwanasheria very strong, na sisi tulikuwa na mwanasheria Mishcon de Reya, lakini walikuwa na bei sana. Kwa hiyo Eboue aliwalipa pesa mpaka hela zake zikaisha. Unaona? Lakini yule mwanamke alichokifanya, aliingia mkataba na wanasheria yake ambaye pia ni kosa alilofanya. Ndio maana hata kuna wanasheria ambao tumekutana kusema ilikuwaje yeye ambaye hafanyi kazi, hana chochote, aliweza kuwa na wanasheria na aliwalipa kitu gani? Wanasheria wale hawajaweka wazi, ni kosa kisheria pia. Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo vilipindishwa pindishwa, na kwa kuwa alijua Eboue hana mwanasheria na hana watu so walimkandamiza. Ni mimi tu ndo nilobaki yani kama defense ya Eboue. Kuweza hata hii appeal ni mimi ndo nimeifanya, all these things, hata kumwambia ongea sasa, alikuwa hayuko tayari kuongea. Ongea utapata msaada. Ndio imempush akazungumza na watu wengi wamejitokeza kumsaidia, kumchangia. Lakini ana nyumba Uturuki alinunua, ana, lakini haina thamani sana, ni kama dola 180,000 value ya hiyo nyumba. Alafu alikuwa kama na paundi 3,000 Uturuki, kwenye akaunti ya Uturuki. Basi that's, hiyo tu alikuwa nayo.
Asante kwa kufuatilia taarifa zetu. Please subscribe.